Wala tuqbalu shahadatu, na wala haukubaliwi ushahidi wa mtu kutoa ushahidi ima kwa yeye mwenyewe au ima kwa mtu mwingine anataka kumtolea ushahidi, illa mimman jitamaat fihi khamsu khisali, isipokuwa kwa yule ambaye imekusanyika ndani yake mambo matano. Huyo ambaye anayetoa ushahidi awe ana mambo matano. Kwanza, alislamu, ni Uislamu. Maana yake asiyekuwa Muislamu katika kadhia na mujtamaa wa Kiislamu, katika mahakama za kadhi hawezi kutoa ushahidi. Kwa hiyo kwanza alislamu, awe ni Muislamu. Kwa maana hiyo asiyekuwa Muislamu hawezi kutoa ushahidi. Lakini ya pili, walbulugh, awe amebalighe, awe na amebalighe. Lakini ya tatu, walaqlu, na awe ni mwelewa, awe na akili. Lakini ya nne, walhuriyatu, awe na uhuru, asiwe analazimishwa. Lakini ya tano, waladalatu, na awe mwadilifu, anaweka kila kitu mahala pake. Asiyekuwa mwadilifu basi hawezi kutoa ushahidi. Walil adalati khamsu sharaita, na una uadilifu mambo matano, masharti matano. Yani katika uadilifu, mpaka mtu awe mwadilifu, ni sharti awe katika uadilifu huo yawe yamekamilika mambo matano, ndiyo mtu anaitwa kwamba huyu ni mwadilifu. Sasa katika masharti hayo matano ya mtu kuwa shahidi, hili la tano hili na lenyewe lina masharti matano. Sasa utaona uadilifu ni jambo kubwa sana. Lakini la kwanza, an yakuna mujtaniba lilkabair, awe ni mtu ambaye mwenye kujiepusha na madhambi makubwa makubwa. Akiwa huyo mwadilifu huyo anajiepusha na madhambi makubwa makubwa, hazini, hafanyi shirki, si mtu ambaye mwenye kuwafitinisha watu, yale madhambi yote 70 yale anajiepusha nayo. Sharti la kwanza katika mtu kuwa mwadilifu. Ghaira musirri ala qalili min as-saghair. La pili, asiwe ni mtu mwenye kudumu katika madhambi madogo madogo. La pili, asiwe ni mtu ambaye anadumu katika madhambi madogo madogo, zile dhambi ndogo ndogo zile, asiwe ni mtu ambaye anadumu nazo, awe anajiepusha nazo. Hilo ni sharti la pili, mtu kuwa mwadilifu. Lakini la tatu, salima sarira, Awe amesalimika itikadi yake, asiwe anawatukana maswahaba, yaani itikadi yake ile iwe imesalimika, asiwe anawatukana maswahaba.